Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kulivunja Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili wale ambao wanaendelea kugombea waweze kuchukua fomu na kuendelea kugombea katika nafasi mbalimbali. Hata pia wale ambao wanatamani kuweza kugombea katika nafasi mbalimbali basi waweze kuchukua fomu na kuweza kugombea katika nafasi mbalimbali za uongozi. Sasa leo Juni 17 mwaka 2020, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amechukua fomu za kugombea kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM ili kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Baada ya kukabidhiwa fomu hizo, Rais Magufuli ameanza safari ya kutafuta wadhamini, ambapo amekwenda ofisi ya CCM mkoa wa Dodoma na kumkabidhi fomu ya wadhamini 25 katibu wa mkoa. Aidha, amewaomba wana CCM wamdhamini na kushirikiana katika mchakato wa uchaguzi kwa amani, utulivu na ushirikiano. Sasa moja kati ya jambo ambalo limeweza kuzua hisia kubwa sana ni pale ambapo ulipoonekana msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, msafara wake kupanga foleni ya magari, ambapo si hali ya kawaida kuweza kutokea, pia kusubiri watu wengine kupita. Hii imeweza kutokea wakati akitoka kuchukua fomu ya kugombea urais. Hebu fuatilia hili ili kuona tukio zima jinsi ambavyo ilikuwa. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.